I don't want to take much of your time.
Sitaki kuchukua muda mwingi wa masaa yenu.
I want us to turn to the Gospel of St. Luke,
Nataka tuende katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
chapter number 17.
Luka 17.
The Gospel of St. Luke, chapter number 17.
Kitabu cha Luka 17.
I will read a few verses from verse number 11.
Nitasoma mistari kadhaa kuanzia ama michache kuanzia mstari wa 11.
And as it is my tradition, we shall only read in English.
Kama kawaida yangu tutaisoma tu kwa lugha ya Kimombo,
Then I will be ready for my assignment.
kisha nitakuwa tayari kwa kazi niliyotumwa kuifanya.
The Bible says, "And it came to pass as he went to Jerusalem, that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go show yourself unto the priests. And it came to pass that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and went with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. And Jesus answering said, Were there not 10 cleansed? But where are the nine? There are not found that return to give to God, to give glory to God, save this stranger. And he said unto him, Arise, go thy way. Thy faith has made you whole. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 17, the last part of it, it says, Where are the nine? Turn to your neighbor and tell your neighbor, but where are the nine?
Mgeukie mwenzako muulize, na tisa wako wapi?
Turn to the next neighbor again and tell them, but where are the nine? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning I want to minister to you from that subject.
Asubuhi ya leo nataka kuwahudumia kutokana na somo hilo
But where are the nine?
kwamba na tisa wako wapi?
The Bible says that, and it came to pass as he went through Jerusalem,
Biblia inasema kwamba ikafika wakati alipokuwa akienda Yerusalemu,
that he passed through Samaria and Galilee.
akapita katikati ya Samaria na Galilaya.
Now, after he passed the city of Samaria and then Galilee,
Baada ya kupita mji wa Samaria kisha Galilaya,
the Bible says that he entered into a certain village.
Biblia inasema kwamba aliingia katika kijiji kimoja.
Now, this particular village that Jesus entered
Kijiji hiki ambacho Yesu aliingia
is not named.
haijatajwa.
We don't know the name of that village.
Hatujui jina la kijiji hicho.
But the Bible says that he entered a certain village.
Lakini Biblia inasema kwamba akaingia katika kijiji fulani.
We are not given the name of the village that Jesus entered.
Hivyo hatujapewa jina la kijiji ambacho Yesu aliingia.
The question is,
Swali ni kwamba
why are we not given the name of the village that Jesus entered?
ni kwa nini hatukupewa jina la kijiji ambacho Yesu aliingia ndani?
They only call it a certain village.
Wanaiita tu kijiji kimoja.
It is possible
Inawezekana
that there was nothing good about that village.
huenda hakukuwa na kitu kizuri kuhusu kijiji hicho.
It is also possible
Na pia kuna uwezekano
that it was a very small and insignificant village
ilikuwa ni kijiji kidogo kisichojulikana ama kisichokuwa na umaarufu,
that was neglected.
ambacho kilikuwa kimekataliwa.
Nobody thought of that village.
Hakuna mtu yeyote aliyefikiria kuhusu kijiji hicho.
And nobody thought of visiting that particular village.
Na pia hakuna mtu aliyefikiria kutembelea mji huo.
But the Bible says that Jesus entered that particular village.
Lakini Biblia inasema kwamba Yesu aliingia katika hicho kijiji,
Neglected village.
kijiji kilichotengwa.
But Jesus entered the neglected village.
Lakini Yesu akaingia katika kijiji kilichotengwa,
Forgotten village.
kijiji kilichosahaulika.
But Jesus entered the forgotten village.
Lakini Yesu akaingia katika kijiji kilichotengwa.
The name of that village was not even important.
Hata hivyo, jina la kijiji hicho hakikuwa la muhimu.
But Jesus entered that village.
Lakini Yesu akaingia katika kijiji hicho.
That is one thing that I love about Jesus.
Hilo ni jambo moja ambalo nalipenda kumhusu Yesu.
Those who are forgotten,
Wale watu ambao wamesahaulika,
Jesus will remember them.
Mungu Yesu atawakumbuka.
Those who are not important,
Wale ambao si wa muhimu,
Jesus will remember them and visit them too.
Yesu atawakumbuka na kuwatembelea pia.
Aren't you glad that whether you are important or you are not important, Jesus can still visit you?
Je, hauna furaha ya kwamba hata kama wewe ni muhimu ama umedharauliwa, bado Yesu atakukumbuka?
You even do not have enough education
Pengine hauna kisomo cha kutosha
as per the standards of men.
kulingana na viwango vya wanadamu,
But Jesus will go out of his way to visit you too.
lakini Yesu atatoka kuja kukutembelea pia.
Now, I want you to understand that if important people came to this town,
Nataka nikuambie kwamba kama watu wa muhimu wakija katika mji huu,
they would like to be introduced to people who are also important.
wangependa pia kutambulishwa kama watu wa muhimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I love one thing about Jesus,
Lakini nampenda jambo moja kumhusu Yesu,
that out of so many villages
kwamba kati ya vijiji vingi
that were important,
ambavyo vilikuwa vya muhimu,
Jesus chose to visit this village that was insignificant.
Yesu alichagua tu kutembelea kijiji ambacho kilikuwa kimesahaulika,
And he will visit you too.
na yeye pia atakutembelea.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, and he will visit you too.
And he will visit you too.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know you are not expecting him to come
Ninajua kwamba hautarajii kuja,
Because you believe that you have got nothing to offer to Jesus.
Maana naamini kwamba hauna chochote cha kumpa Yesu.
But Jesus does not want you to offer anything to him.
Lakini Yesu hahitaji umpe chochote.
But he is coming to visit you, but because he has got something to offer to you.
Lakini anakuja kukutembelea tu, maana yeye ana kile cha kukupa wewe.
All you need to do is to open the door for him to come
Kile unahitaji tu ni kufungua mlango yeye aingie, naye ataingia.
and he will come in. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Bible says that Jesus entered a certain village.
Biblia inasema kwamba Yesu akaingia katika kijiji fulani.
And in that particular village,
Katika kijiji kile
we had 10 lepers.
kulikuwa na wanaukoma 10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He had there were 10 lepers in that particular village.
Kulikuwa na watu wa ukoma 10 katika mji huo.
Now, during the biblical days,
Wakati wa Biblia ya kitambo,
leprosy was a very dangerous disease.
hapo zamani kale, ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari sana.
And people who were infected with this disease called leprosy
Na watu walioathiriwa na ugonjwa huu wa ukoma
were taken out of their homes
wangetolewa nyumbani kwao
and they were isolated in a village
na wangewekwa mahali katika kijiji kivyao,
where they could not interact with other people,
hali ambapo hawangeweza kutangamana na watu wengine,
and they were left to die there.
nao waliachwa kufa mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of the disease that they had,
Kwa sababu ya ugonjwa waliokuwa nao,
they were isolated from other people.
walitengwa kando na wengine
Because of the problem that they had,
kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo,
they were isolated from other people.
walitengwa kando na wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is not strange,
Na hii si geni,
because ordinarily,
kwa sababu kama kawaida,
even in our life today,
hata katika maisha yetu leo hii,
people will wish to rally around you
watu watapenda kukutoroka
when you are okay and you have got something to offer.
wakati ambapo uko sawa na uko na uwezo wa kuwapa kitu.
But whenever people realize that you have got a problem in your life,
Lakini wakati watu watagundua kwamba una tatizo katika maisha yako,
people will tend to isolate you.
watu wataamua na kutarajia kukutenga.
They will not want to interact with you
Hawatataka kutangamana pamoja nawe
because of the problem that you have.
kwa sababu ya matatizo ulio nayo.
Hallelujah. I know I am speaking to somebody this morning
Haleluya. Ninaamini kwamba ninanena na mtu asubuhi ya leo
who has experienced isolation
ambaye amewahi pitia hali ya kutengwa
because of the problem that they were going through.
kwa sababu ya mateso waliokuwa wakipitia.
It could even be a sickness, and you need financial help to go to the hospital.
Inaweza kuwa ni ugonjwa na unahitaji huenda pesa za kukupeleka katika matibabu,
And instead of people coming to help you,
lakini badala ya watu kuja kwa usaidizi wako,
you realize that people are going to stay away from you
utagundua kwamba watu watakaa mbali na wewe
because they kind of feel
kwa sababu hali unayoipitia
that when they draw closer to you,
wanadhani kwamba wakisonga karibu na wewe
you are going to take something away from them.
kwamba unaenda kuchukua kitu kutoka kwao.
And that is what they do not want.
Hicho ndicho kitu ambacho hawakihitaji.
So they will stay away from you
Kwa hivyo watakaa mbali na wewe
because of the problem That you are having in your life.
Kwa sababu ya mahangaiko ambayo uko nayo katika maisha yako.
I'm speaking to that mother, I'm speaking to that man.
Ninamzungumzia huyo mama, namzungumzia huyo mume.
I'm speaking to that boy and I'm speaking to that girl
Ninamzungumzia yule msichana, namzungumzia yule kijana, msichana ambaye ana tatizo katikati yetu
who has got a problem in our midst. And he is wondering where are the people who are expected to come
na anashangaa wako wapi wale ambao nilikuwa natarajia waje na kusimama pamoja nami.
and stand with me. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But even if nobody will come your way,
Hata kama hakuna mtu atakuja kwako,
I have got good news for you
nina habari njema kwako wewe
that Jesus can still come to you.
kwamba Yesu bado anaweza kuja kwako.
If you are not going to receive any help
Kama hautaenda kupokea usaidizi wowote kutoka kwa mtu yeyote,
from anybody, Jesus is ready and he is prepared
Yesu yuko tayari na amejiandaa kukuja na kukutembelea
to come and visit you and to meet you at your point of need.
na kukutana na wewe katika wakati wa uhitaji.
So there are these 10 lepers
Kwa hivyo kuna hawa wenye ukoma 10
who have been isolated
ambao walikuwa wametengwa kutokana na familia zao, na nataka kuamini
from their families. And I want to believe that if they were married men,
kama walikuwa ni watu ambao wameoa na ndoa,
they lost their marriages because of the problem that they had.
walipoteza ndoa zao kwa sababu ya shida waliokuwa nayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe,
Which is not strange, because people will run away from you
ambayo si geni, maana watu watakutoroka katika ndoa yako
in your marriage just because you have got a problem.
kwa sababu tu una shida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were isolated because they had a problem.
Walitengwa kwa sababu walikuwa na shida.
They were isolated because they were suffering from sickness.
Walitengwa kwa sababu walikuwa wanaugua kutokana na maradhi.
Hallelujah. It is one thing to be isolated when you are normal.
Haleluya. Ni jambo moja kutotengwa ukiwa sawa,
But when you are isolated, when you are sick,
lakini wakati unatengwa ukiwa mgonjwa,
it makes you even sicker.
inakufanya uwe mgonjwa zaidi,
It hastens your death.
inaharakisha kifo chako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these 10 lepers had been isolated
Kwa hivyo hao wenye ukoma 10 walikuwa wametengwa kutokana na familia zao, hawakuwa na pesa,
from their families. They had no money. They could not go to buy anything from the local shop
hawangeenda kununua chochote katika duka la karibu
because they could not be allowed by the law of the day.
kwa sababu hawangeruhusiwa kulingana na sheria ya siku.
They were hidden in a small village somewhere.
Walifichwa katika kijiji kidogo mahali fulani,
The town that was languishing in poverty,
mji ambao ulikuwa unaangamia katika umaskini,
a village that was so miserable,
mji ambao ulikuwa umedharauliwa,
without proper housing.
haikukuwa na majumba mazuri, waliwekwa pale.
They were kept there. Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus visited that village.
Lakini Yesu alitembelea kijiji hicho.
Somebody turn to your neighbor and tell your neighbor, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Hallelujah. Say it again. Thank you, Jesus.
Sema tena, asante Yesu.
They were neglected, but Jesus came for them. Tell your neighbor, thank you, Jesus.
Walikuwa wamekataliwa na Yesu akawajia. Mwambie mwenzio asante Yesu.
They were sick, but Jesus came to them. Somebody say, thank you, Jesus.
Walikuwa wagonjwa lakini mtu aliwatembelea. Mwambie mwenzako asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus came to the village.
Yesu aliingia kijijini.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the 10 lepers saw Jesus,
Lakini wenye ukoma 10 walipomuona Yesu,
the Bible says that they cried out.
Biblia inasema kwamba walilia kwa sauti
And they said, Jesus!
na wakasema Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They cried out,
Walilia
calling unto the name of Jesus.
wakiliita jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you ever seen men crying?
Je, umewahi ona wanaume wakilia?
When a man cries, it is serious.
Ukiona mwanamume akilia, jua hiyo ni hatari.
They saw Jesus
Walimuona Yesu
and they cried out,
na wakamlilia,
calling on his name.
wakilitaja jina lake
Jesus.
Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now that sounds so civilized.
Hiyo sauti ilionekana si ya kawaida,
But in actuality, what happened
lakini kwa kweli kile kilichotendeka,
when these men
watu hawa
who had been isolated,
ambao walikuwa wametengwa,
when these men
watu hawa walikuwa wagonjwa
who were sick and were in pain
na walikuwa katika uchungu, walipomwona Yesu
saw Jesus passing by,
akipita karibu,
they did not just say, "Jesus, Son of David,"
hawakusema tu Yesu mwana wa Daudi,
but because of the situation that they were in,
lakini kwa sababu ya hali ambayo walikuwamo,
they cried out.
walilia
And the Bible said aloud, as they called the name Jesus.
kwa sauti walipokuwa wakiliita jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
They did not call Jesus in a stylish way,
Hawakuweza kumuita Yesu katika njia ya style,
but they called Jesus
lakini waliita hilo jina Yesu
out of their pain
kutokana ndani ya uchungu waliokuwa nao
and out of their need.
na pia kutokana na hali waliokuwa wanahitaji.
Men cried out
Wanaume wakalia
and they shouted, "Jesus!"
wakapiga kelele, Yesu!
Hallelujah. They shouted, "Jesus!"
Haleluya! Wakapiga kelele, Yesu!
Hallelujah.
Haleluya!
Not in a modern way,
Si katika hali ya kawaida ya tamaduni, lakini katika ile njia ya kuchoka.
but in a desperate way. I know that I am speaking to people who are modern and they are civilized.
Ndio nazungumzia watu ambao ni wa kisasa,
But I want to assure you,
lakini nataka nikuhakikishie,
when you get so sick
wakati unakuwa mgonjwa
and you are desperate of help,
na unahitaji usaidizi,
you will forget about your education.
utasahau kuhusu kisomo chako,
You'll forget about your high heels.
utasahau kuhusu high heels,
You'll forget about your lipsticks.
utasahau kuhusu lipstick,
You'll forget about your wig.
utasahau kuhusu nywele zako,
And you will shout the name of Jesus.
na utapiga kelele ukilitaja jina la Yesu, na watu watafikiria kwamba wewe ni mwenda wazimu, watataka kukunyamazisha, lakini watakapoendelea kukuzimisha,
And people will think that you are mad. They will want to shut you up. But the more they try to shut you up, the more you shout the name of Jesus, because you know that it is only Jesus who can help you, and you will call him anyway.
utakapoendelea kulitaja jina la Yesu, kwa sababu unajua kwamba ni Yesu tu ndiye anaweza kukusaidia. Utamuita na atakuita.
You will shout, "Jesus!
Utapiga kelele, Yesu,
Jesus!
Yesu,
Jesus!" I don't care how you look at me.
Yesu. Sijali unaniangalia namna gani, kama itabidi ni kuanguka chini, nitaanguka chini, lakini nitaliita jina la Yesu.
If I have to fall down, I will fall down. But I will call the name of Jesus. I don't care if I have combed my hair or not.
Haijalishi nimechana nywele au hapana,
I don't care if I step out with one shoe.
sijali hata kama nina kiatu kimoja mguuni, lakini nitatoka nje na nipige kelele nikilitaja jina la Yesu,
But I will step out and shout the name of Jesus. Because you have not been able to help me.
kwa sababu yeye ataweza kunisaidia.
My uncle has not been able to help me.
Mjomba wangu hajaweza kunisaidia,
My brothers have chased me away.
mandugu zangu wamenifukuza.
The only man who is able to help me is the one passing by.
Mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kunisaidia ni yeye
And his name is Jesus.
na jina lake ni Yesu.
The lepers called out on the name of Jesus.
Wenye ukoma wakaliita jina la Yesu, waliliita jina la Yesu kwa kelele.
They shouted the name of Jesus. When you come to church and you see people shouting,
Ukikuja kanisani na usikie watu wanapiga kelele,
some of them appear to be crying,
wengine wanaonekana kulia,
some of them rolling on the floor.
wengine wanajibingirisha kwenye sakafu.
You may not understand why they are that crazy.
Huenda usielewe kwa nini wako katika mzao huu.
You may think they are mad.
Unaweza fikiria kwamba wana wendawazimu.
Some of them are crying and tears are rolling down their cheeks.
Wengine wanalia mpaka machozi yanatoka kwenye macho, na hakuna mtu ambaye amewapiga.
And nobody has beaten them. It is because you do not understand
Ni kwa sababu huwezi kuelewa
how desperate they are for Jesus.
jinsi wanatamanio na Yesu.
They want Jesus to heal them.
Wanataka Yesu awaponye, wanataka Yesu awajilie,
They want Jesus to come their way so that he can give them a helping hand.
ili Yesu akaweze kuwapa msaada.
Come on, somebody shout Jesus.
Mtu taja Yesu, piga kelele
Come on, shout Jesus. Shout Jesus.
Jesus.
Come on now, for those who do not understand.
Kwa wale ambao hawaelewi, Biblia inasema
The Bible says that at the mention of the name Jesus, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord.
kwa kulitaja hilo jina la Yesu, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Come on, somebody, shout the name of Jesus.
Mtu ita jina la Yesu,
Shout the name of Jesus.
Jesus.
I don't care whether you are sick in your body.
Sijali kama wewe ni mgonjwa,
Shout the name Jesus.
ita jina la Yesu.
Because the Bible says that at the mention of that name, every knee shall bow.
Maana Biblia inasema kwa kuliita hilo jina kila goti litapigwa.
Hallelujah. And confess that Jesus is Lord.
Haleluya! Na kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
I don't care if you've got a financial problem.
Sijalishi kama una hali ya fedha, inua sauti yako na useme Yesu, Jesus,
Somebody lift up your voice and shout, Jesus! Jesus! Jesus!
Jesus.
The walls of Jericho are coming down as we shout the name of Jesus.
Ukuta wa Yeriko unavunjika tunapolitaja jina la Yesu.
Where the enemy had locked our blessings, we can see those walls tumbling down as we shout the name of Jesus, the Holy One of Israel.
Mahali adui alikuwa ameziba baraka zetu, tunaweza kuona hivyo mimea ukuta ukibomoka tunapo taja jina la Yesu Mtakatifu wa pekee wa Israeli.
Somebody help me preach this message.
Nisaidie kuhubiri injili hii.
Somebody say, Jesus.
Tusema Yesu,
We are joining hands with the lepers who had a problem, and they knew that it is only Jesus who was able to help them.
tunaunganika na wenye ukoma ambao walikuwa na shida na walijua kwamba ni Yesu tu alikuwa na uwezo wa kusaidia, na tunapiga kelele jina la huyu mtu mkuu.
And we are shouting the name of this great man. Somebody shout it again.
Mtu sema tena, Jesus,
Somebody say, Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus, Jesus.
Shout it until the enemy gets to hear that you are calling out on the name of Jesus.
Piga mpaka adui asikie kwamba unaita hilo jina la Yesu.
Jesus,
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 Jesus.
Jesus.
Hallelujah. Somebody clap to the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
If you know that he is able, I want you to clap to the Lord.
Kama unajua kwamba anaweza, nataka upige Bwana Yesu makofi.
If you know that he is faithful, I want you to clap to the Lord.
Kama unajua kwamba ni mwaminifu, nataka upige Bwana Yesu makofi.
If you know that he can solve your problem, I want you to clap to Jesus.
Kama unajua anaweza suluhisha matatizo yako, nataka upigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. He is able.
Haleluya!
He is worthy.
Ako na uwezo, ako na uwezo, anastahili na uwezo.
He can do it for you. Jesus.
Yesu!
Hallelujah.
Haleluya!
The lepers shouted the name of Jesus.
Wenye ukoma wakaliita jina la Yesu, wakaliita hilo jina,
They shouted that name. The name that is above every other name.
jina ambalo linapita majina yote.
They shouted the name Jesus.
Waliita jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it is as if Jesus did not hear.
Na ni kana kwamba Yesu hakuwa anasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the name Jesus
Kwa hivyo jina la Yesu katika Kiebrania
in Hebrew is Joshua.
Inaitwa Yoshua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And actually, the correct English, the correct Hebrew pronunciation is Joshua.
Na tamko zuri kwa lugha ya Kiebrania ni Yoshua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Greek,
Katika lugha ya Kigiriki
it is Jesus.
inaitwa Yesus.
And at times, the Greeks call him Christos.
Na wakati mwingine Wagiriki wanamuita Christos.
Now, this name, Joshua
Hili jina Yoshua ama Yesus,
or Jesus. Somebody say Jesus. Somebody say Joshua.
Yoshua.
Now, this name, Joshua, this name, Jesus,
Hili jina Yoshua au hili jina Yesus
it means Savior.
inamaanisha mkombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
It means Savior.
Inamaanisha mwokozi.
So every time you are calling the name Jesus,
Kwa hivyo kila wakati unataja jina Yesu,
every time you are calling Jesus,
kila wakati unataja Yesus,
you are calling him Savior.
huwa unamuita Mwokozi.
When you call that name,
Ukilitaja hilo jina,
the name Joshua,
hilo jina Yoshua,
Jesus will come and he will save you.
Yesu atakuja na atakuokoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will come and save you.
Atakuja na kukuokoa.
Regardless of where you are, he will come and he will save you.
Haijalishi uko wapi, atakuja naye atakuokoa.
If your marriage is in trouble
Kama ndoa yako iko katika matatizo,
and you call on Jesus,
na utaita jina Yesus,
he will come and he will save your marriage.
atakuja na ataokoa ndoa yako.
If your business is going down
Kama biashara yako inashuka chini
and you call on the name of Jesus,
na unaliita jina la Yesus,
he will come and restore your business.
atakuja na kuiregesha biashara yako.
If you are sick in your body
Kama uko mgonjwa mwilini,
and you call on the name of Jesus,
nawe uliite jina la Yesus,
he will come and he will save you.
atakuja na atakuokoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the 10 lepers called on the name of Jesus, wanting him to come and save them.
Kwa hivyo wenye ukoma waliliita jina la Yesu wakitaka aje akawaokoe.
But when it appears and it appeared as if Jesus was not hearing them,
Ilipoonekana kana kwamba Yesu hawasikii,
they went to the next level.
wakaenda katika kiwango kingine.
When you read your text,
Ukisoma somo lako,
now they call him Master.
sasa wakamuita Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They began by calling him Jesus.
Walianza kwa kumuita Yesus,
And it appeared as if he was not acting.
akaonekana kwamba hafanyi kitu.
And now they call him Master.
Sasa wakarudia kwa kumuita Bwana.
Praise the Lord. Now, this word master,
Hili jina Bwana
it means the one in authority.
inamaanisha mwenye mamlaka, aliye katika mamlaka.
It means you are boss.
Inamaanisha wewe ni tajiri.
Praise the Lord.
Haleluya.
It means the one whom we will submit to.
Inamaanisha yule ambaye utakuwa chini yake,
When he says, come, I will come.
akisema kuja atakuja,
When he says, go, I will go.
akisema nenda utaenda,
When he says, jump, I will jump.
akisema ruka utaruka,
When he says, sit down, I will sit down.
sema keti chini utaketi.
Because I have taken him
Kwa sababu nimemchukua kuwa bwana wangu, kuwa bosi wangu,
to be my master, to be my boss, I have given him authority over me,
nimempa mamlaka juu yangu,
so that whatever he wants me to do,
kwamba chochote atataka nifanye nami nitaifanya.
I will do it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these 10 lepers
Kwa hivyo hawa wenye ukoma 10
had a revelation that you and I do not have.
wana ufunuo ambao wewe hauna.
They called on the name of Jesus
Wanaita jina la Yesu
because they wanted Jesus to come and save them.
maana walimtaka Yesu aje awaokoe,
But they did not only want to stop there.
lakini hawakutaka tu kumalizia pale.
They were telling Jesus that apart from you coming and saving us, we also want you to be our boss.
Walikuwa wanamwambia Yesu, kando na wewe kuja kutuokoa, tunataka pia uwe bosi wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were different from this generation,
Walikuwa tofauti na kizazi hiki, maana kizazi hiki wakitaka kitu watakuita, watanyenyekea mbele zako, lakini utakapoipata
because this generation, when they want something, they will call on you. They will humble before you. But once they get it, they will walk away, never to be seen again.
wataondoka, hautawaona tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But these lepers were not that type of people.
Lakini hao wenye ukoma hawako aina ya watu kama wale.
They were saying that we want you to come and be our savior.
Walikuwa wanasema tunataka uje uwe mwokozi wetu, utuokoe katika hali hii.
Save us from this situation. But more than just saving us,
Lakini kando ama zaidi ya kutuokoa, tunataka pia uwe Bwana wetu,
we want you to be our master. So that when you give your instruction, we will follow your instruction.
kwamba utakapopeana maelezo yako, sisi tutapata maelezo yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they called him master, Jesus turned their way and he looked at them.
Walipomuita Bwana, Yesu akawageukia na akawatazama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, there are those who believe that many a times when you call on the name of Jesus, there is nothing that is happening.
Kuna watu ambao waliamini kwamba ukiliita jina la Yesu hakuna kitu ambacho kinatendeka.
And in fact, people think that we are crazy
Na watu wote wanafikiria kwamba tuna uenda wazimu
by shouting the name of Jesus,
kwa kupiga kelele tukiita jina la Yesu, kwa kukuja kanisani kuomba tukipiga kelele.
by coming to church and praying when we are making noise. They think that we are calling on the name of a God who is deaf.
Wanafikiria kwamba tunakuja kuita Mungu ambaye ni kiziwi.
But the Bible tells me that when the 10 lepers
Lakini neno linaniambia wakati wenye ukoma 10 walipoliita jina la Yesu na wakamuita Bwana,
called on the name of Jesus and they called him Master, Jesus did not just keep on walking.
Yesu hakuendelea tu kutembea, aligeuka na akawaangalia.
He turned and he looked at them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He turned and he looked their way.
Aligeuka na kuangalia mahali walikuwa.
That means Jesus gave them his attention.
Inamaanisha Yesu aliwapa masikio yake.
So far, nothing has happened.
Hakuna chochote kimetendeka bado.
Their sickness has not gone away.
Bado magonjwa yao hayajawaondokea.
But Jesus has turned
Lakini Yesu amegeuka na sasa anawatazama.
and he is now looking at them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to understand that in this congregation, we have got people who have been calling on the name of Jesus.
Ninataka uelewe, katika mkusanyiko huu tuko na watu ambao wamekuwa wakiita jina la Yesu.
Their situation has not changed.
Hali zao bado hazijabadilika.
Some of them are still sick.
Wengine wao bado ni wagonjwa,
Some of them still have a problem with their marriage.
wengine wao bado wana tatizo na ndoa zao,
Some of them still have a school fees problem.
bado wengine wako na hali za shule.
Praise the Lord. When people look at you, it looks as if nothing has changed.
Watu wanapokutazama inaonekana kana kwamba hakuna mabadiliko, lakini nataka uelewe kwamba
But I want you to understand that Jesus has already turned and he is looking at you.
Yesu tayari amegeuka na anakutazama wewe, anakutazama wewe.
He is looking at you. Jesus is now giving you his attention.
Yesu sasa amekupa masikio yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is looking at you.
Yesu anakuangalia.
Come on, turn to your neighbor and tell your neighbor that neighbor, Jesus is looking at you.
Ambia jirani yako, mwambie jirani, Yesu anakutazama.
Turn to the other neighbor and tell the neighbor, Jesus is looking at you.
Mguse jirani wa kando, mwambie jirani, Yesu anakutazama.
Now you do not understand.
Pengine hauelewi.
When Jesus turns and he looks at you, he does not just look at you like a blind person.
Yesu alipogeuka na akakutazama, hakuangalii tu kama mtu kipofu.
When Jesus turns and he looks at you, it means that there is something that Jesus wants to tell you, or there is something that Jesus would like to give you.
Yesu akigeuka na kukuangalia, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Yesu anataka kukuambia, ama kuna kitu Yesu angependa kukupa.
So Jesus has already turned And is now looking at you.
Yesu tayari Na sasa anakutazama.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is looking at you.
Anakuangalia.
I don't know exactly what Jesus is going to say to you.
Sijui ni kitu gani kile ambacho Yesu atakuambia.
I don't know exactly what Jesus is going to do to you.
Sijui sahihi kile ambacho Yesu atakufanyia.
I do not know exactly what Jesus is going to give you.
Sielewi ni kitu gani ambacho Yesu anaenda kukupa, lakini nataka uelewe kwamba saa hii Yesu tayari amegeuka, anakutazama, anakutazama.
But I want you to understand that right now, Jesus has already turned. He is looking at you. He is looking at you. Come on, tell your neighbor, Jesus is looking at me.
Mwambie jirani, Yesu ananiangalia.
He is looking at me.
Yesu ananiangalia.
And when Jesus looks at me, I become expectant.
Yesu anapokuniangalia ninakuwa na matarajio.
There is something that I am now expecting from Jesus Christ, because he is now looking at me.
Kuna kitu ambacho sasa ninakitarajia kutoka kwa Yesu Kristo, maana sasa amenitazama.
Come on, shout and say, Jesus is looking at me.
Piga kelele sema, Yesu ananitazama.
He is looking at me.
Yeye ananitazama.
I know that I have been calling on his name for a long time now.
Ninajua kwamba nimekuwa nikiliita jina lake kwa muda mrefu sasa.
I know that people are not seeing anything different.
Ninajua watu hawanioni chochote tofauti, lakini nataka nikuhakikishie kwamba nina furaha, maana Yesu ananiangalia.
But I want to assure you that I am glad that Jesus is looking at me. Come on. Help me say, Jesus is looking at me.
Jesus is
And I am expectant.
and I'm expecting.
Hallelujah.
Yesu anatazama.
How many of you are expectant?
Wangapi wana matarajio?
I know all of you are expecting different things from Jesus.
Ninajua kila mtu anatarajia kutoka Yesu, kupata kitu kwa Yesu.
The good news is that Jesus is looking at you.
Habari njema ni kwamba Yesu anakutazama na yuko tayari tu,
And he is just about. Tell your neighbor, just about. Now, come on, tell them louder.
karibu tu.
Just about.
Mwambie kwa sauti, karibu tu.
Jesus is just about to do something
Yesu yuko karibu tu kufanya kitu kwa ajili yako.
for you. Praise the Lord. Jesus looked at the lepers
Yesu akatazama wenye ukoma,
and he spoke one word.
akanena neno moja na akasema, nenda ukajionyeshe kwa kuhani wenu.
And he said, go show yourself to your priest. Hallelujah.
Haleluya.
Now it's a bit confusing
Inachanganya kidogo.
because when they were looking for Jesus,
Walipokuwa wakimwangalia Yesu,
they wanted Jesus to heal them.
walitaka Yesu awaponye.
But now Jesus has looked at them.
Lakini sasa Yesu amewaangalia, hawajapona.
They are not healed. But Jesus has given them an instruction.
Lakini Yesu amewapa sheria.
Go and show yourself to your priest.
Amewapa maelezo kwamba nendeni mkajionyeshe kwa kuhani wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus, we wanted you to heal us.
Lakini Yesu, tulitaka utuponye.
We wanted you probably just to touch us and heal us.
Tulitaka tu utuguse na utuponye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Jesus said,
Lakini Yesu akasema,
go and show yourself to your priest.
nendeni mkajionyeshe kwa kuhani wenu.
At times, the kind of statements that Jesus makes
Wakati mwingine maneno ambayo Yesu anayatoa
are not the kind of things that you would like to hear.
si yale ambayo ungependa kuyasikia,
But it's because we do not understand.
kwa sababu hatuelewi.
His ways are not our ways.
Njia zake si njia zetu,
His thoughts are not our thoughts.
mawazo yake si mawazo yetu,
Because his ways are higher and his thoughts are higher than ours.
kwa sababu njia zake ni yanatupita viwango, na pia mawazo yake yanatupita ama yanapita ufahamu wetu.
So Jesus tells the lepers, the 10 lepers, go show yourself to your priest.
Kwa hivyo Yesu anaambia wenye ukoma 10, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani,
And they are not satisfied with that.
na hawajaridhika,
But they choose to obey Jesus.
lakini waliamua tu kumtii Yesu.
They are not healed,
Hawajapona bado,
but they decide to go.
lakini waliamua kwenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They decide to go anyway.
Waliamua kwenda hata hivyo.
They are now on their way
Wako njiani sasa, wanakwenda,
going to the priest.
wanaenda kwa kuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are on their way
Wako njiani,
going to see their priest.
wanaenda kuona kuhani wao.
My brother, come.
Ndugu yangu, kuja.
Come, come, my brother, come, come. You, if you're a brother, come. Just come, come,
Kuja tu.
come, come.
Jesus has told them, go and show yourself
Yesu amewaambia, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani.
to your priest. Now you can follow me from behind. Follow me from wherever I go.
Unaweza kufuata nyuma penye nitaenda.
Follow me. Jesus has given them this instruction.
Yesu amewapa sasa maelezo haya,
Go show yourself to your priests.
nenda mkajionyeshe kwa kuhani wenu.
They were not two of them.
Hawakuwa wawili, walikuwa wengi.
They were many. My brother, come. My brother, come. My brother, come. Come. Go show yourself to
Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani.
your priest.
Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani.
And now they are going as they are discussing what is really going to happen. What is really going to happen.
Wanaenda wakisema nini itatendeka.
You can also follow me. You can also follow me.
Unaweza pia fuata.
They are now going to show themselves to their priest.
Wanaenda sasa kujionyesha kwa kuhani wao.
Now, can I have somebody else? My brother, come. My brother, come. We are many.
Mwingine kuja kuja,
We are many. We are many in this problem.
tuko wengi katika hali hii.
We are many. Hallelujah.
Haleluya!
Go show yourself to your priest.
Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani wenu.
Any brother, any other brother come. Any other brother come.
Ndugu yeyote, ndugu yeyote, kama wewe ni ndugu na wewe ni ndugu kuja.
If you know you're a brother, just come. You know, come, come. If you know you're a brother, come, come.
Kama wewe ni ndugu unaweza kuja.
We have got a problem and we have been isolated.
Tuko na shida.
Any other brother come. Any other brother come.
Kama kuna ndugu yeyote,
We have got issues.
tuko na hali.
And God has given us an instruction that we should go and show ourselves to our priest.
Mungu ametupa maelezo kwamba twende tujionyeshe kwa kuhani.
If you're a brother, come. If you're a brother, come.
Kama wewe ni ndugu, unajua ndugu.
If you're not coming, it means you're a woman. But if you're a brother, come. If you're a brother, come.
Kama wewe ni mwanamke baki, lakini kama wewe ni ndugu, wandugu sasa wako na hali pia, watu tuwe na ndugu katika nyumba.
Brothers have got issues. They've got issues. They've got issues. Let me have my brothers in the house. God has given us an instruction based on the problem that we have.
Mungu amepeana masharti kulingana na hali waliokuwa nayo.
Jesus has said, go show yourself to your priest.
Yesu amesema nenda mkajionyeshe kwa kuhani wenu.
And because we are brothers who obey instructions, my brother come, my brother come.
Lakini kwa sababu sisi ni ndugu ambao tunaheshimu, kama unajua una roho, tuna hali, tuko na tatizo,
You're putting on a trouser, come, stand up, come. We have got issues, we have got problems. And we are following the instruction that Jesus has given unto us.
na sasa tunafuata sheria ambayo Yesu ametupeana.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have got serious problems the way you are looking at us.
Tuko na hali tatizo ambayo tunatafuta suluhisho.
And even you people know that we have got problems.
Hata nyinyi mnajua kweli tuko na tatizo.
When you look at us, despite the fact that Jesus has spoken to us, nothing has changed.
Ukituangalia, hata kama Yesu amenena nasi, hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Some of us are even limping.
Wengine kwetu
We are limping because of leprosy has really eaten us up.
wanachechemea kwa sababu ya ukoma, imewakula, hatujapona.
We are not healed. Some of us have got back problems.
Wengine tuko na shida ya migongo, hatuna uwezo wa kutembea vizuri.
We are not able to walk properly. And as we walk, we are even crying and wiping our tears because it is still painful.
Tukitembea hata tunalia, tunapanguza machozi, maana ni uchungu kwetu.
The word of God has come to us, but it appears as if nothing has changed.
Neno la Mungu limekuja kwetu, lakini inaonekana kana kwamba kuna kitu kimebadilika.
We are 10 of us.
Tuko 10.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to show ourselves to the priest.
Tunaenda kujionyesha kwa kuhani.
What are we going to show the priest?
Tunaenda kuonyesha kuhani nini?
We even do not know because we are still sick.
Hata hatujui, kwa sababu bado tu wagonjwa, lakini tunaenda hata hivyo.
But we are going anyway. Come on, somebody, can you clap for the brothers because they are obedient to the voice of God, to the instruction of God.
Wapigie kwa sababu wana sauti na sheria ya Mungu, wametii hata kama wako katika uchungu, lakini hawajakata tamaa, bado wanasonga hata hivyo.
They are so obedient, even though they are in pain, but they are not giving up. Praise the Lord. They are still moving anyway. Turn to your sister and tell your sister, keep moving.
Geukia jirani yako, songa, endelea kusonga, mwambie songa mbele.
Tell your sister, keep moving. The brothers have already shown you the way.
Ndugu tayari wameonyesha njia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say, keep moving.
Keep moving.
Don't you go back.
Usirudi nyuma, usikate tamaa, endelea kusonga mbele.
Don't you lose hope. Keep moving. Help me preach this. Somebody say, keep moving.
Wacha nihubiri hii, sema songa mbele, hata kama bado ni uchungu, hatuko na uwezo wa kusonga kwa haraka, lakini tutaendelea kusonga hata hivyo.
Even though it is still painful, we are not able to move very fast, but we shall keep on moving anyway. But along the way, you keep moving.
Lakini njiani nyinyi muendelee kusonga, muendelee tu kusonga, muendelee tu kusonga.
Just now, keep on moving. Keep on moving. Along the way, Stop right there.
Unaweza simama mahali pale, unaweza simama pale na mkajiangaliana wenyewe.
Stop right there. And look at one another. Praise the Lord. The lepers are looking at one another.
Mandugu wanajiangalia
And they realize there is something that has changed.
na wanagundua kuna kitu kimebadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they began moving, it appeared as if nothing was changing.
Walipoanza kusonga, ilionekana kwamba kuna kitu kinabadilika, lakini sasa mandugu wanajiangalia, wanaangaliana tu, wanajaribu kufanya namna hii.
But now the brothers are checking themselves out. They are even doing like this. Like, can we do like this? It is possible. It is possible. Can we do like this?
Inawezekana ufanye hii, unaweza kufanya hivi.
Oh my God, oh my God, we are able.
Mungu wangu, tuna uwezo, na si kufanya hivyo, tuko pia na uwezo, tuko pia na uwezo wa kuruka, tuko na uwezo wa kuruka.
And not only to do that, we are also able. We are also able to jump. Oh, come on, this is good.
Hii ni mzuri, hii ni mzuri.
This is good. Come on, come on, come on, come on, come on.
Twende, twende, twende. Haleluya, haleluya.
We feel like something has happened.
Tunahisi kana kwamba kuna kitu kimetendeka, kitu kimetendeka kwetu.
Something has happened to us. When we were moving, we did not know that something was going to happen.
Wakati tulikuwa tunasonga, hatukujua kwamba kuna kitu kitatendeka, lakini njiani tukienda, kitu kikatendeka,
But along the way, something happened. Something happened.
kitu kikatendeka.
Don't you give up. Keep moving. Tell your neighbor, keep moving.
Usikate tamaa, songa mbele, endelea kusonga mbele.
Hallelujah. I don't know if something will change
Sijui kama kitu kitabadilika ukifika katika njia panda.
when you reach the main road. I don't know if something will change
Sijui kama kuna kitu kitabadilika ukifika katika soko la Kemodo.
when you reach Kemodo Market. I don't know if it will change when you reach at home.
Sijui kama kitabadilika utakapofika nyumbani, lakini
But as long as you are following the instruction of Jesus,
ili hali tu wewe unafuata sheria, maelezo ya Yesu, njiani kitu kitabadilika.
along the way, something will change. And then, this brother in front here,
Na hata hivyo, huyu ndugu wa mbele
he says, no, I cannot continue with this journey.
anasema hapana, siwezi endelea na safari hii.
I want the rest of you to go sit down and let me remain with the brother here.
Nataka wote mkae chini, wapigie makofi wanapoketi.
Clap for them as they go to sit down. Clap for them. Hallelujah.
Haleluya, tunawashukuru.
We appreciate you. Those brothers are moving to go and see their priest.
Wale ndugu wanaendelea kwenda kuona kuhani, lakini huyu mmoja anasema hapana, siwezi endelea na hii safari, itabidi nirudi.
But this one said, no, I cannot continue with this journey. I have to go back. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have to go back.
Inanibidi nirudi, inabidi nirudi kwa Yesu.
I have to go back to Jesus. Hallelujah. Not just to any other person.
Haleluya.
I have to go back to Jesus.
Si kwa mtu yeyote yule, lazima nirudi kwa Yesu.
I know that there are those who have been laughing at me
Ninajua kuna wale ambao wamekuwa wakinicheka kwa sababu ya shida yangu, lakini sirudi kwao,
because of my problem. I am not going back to them, but I'm going back to Jesus.
lakini ninarudi kwa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because these people around here, when I was going through my leprosy,
Maana hao watu karibu nami nilipokuwa katika hali ya ukoma hawakuweza kunisaidia.
they did not help me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They laughed at me.
Walinichekelea,
I am not going back to them, but I am going back to Jesus.
nami sirudi kwao, lakini ninaenda kwa Yesu.
Begin moving, my brother, slowly.
Anza kusonga polepole, songa polepole sana.
Move very slowly. He is moving, going back to Jesus.
Anasonga akirejea kwa Yesu.
Hallelujah. And he is going back to Jesus with one message to tell to Jesus.
Haleluya. Na anarudi kwa Yesu na ujumbe mmoja kumwambia Yesu.
Hallelujah. He is going back to Jesus, who gave him an instruction.
Haleluya. Anarudi kwa Yesu aliyempa maelezo.
He is determined in his heart that because of what Jesus has done to me, I am going back to Jesus.
Ametamania moyoni mwake kile ambacho Yesu amenitendea, ninarudi tena kwa Yesu.
Come on, somebody say, I am going back to Jesus.
Ninarudi tena kwa Yesu.
I am going back to Jesus.
I am going back to Jesus.
Now, this brother keeps on moving, and he goes to Jesus, and inside of him, he is grateful
Huyu ndugu anapendelea kusonga, anaenda kwa Yesu, na ndani mwake ana shukurani,
because Jesus has healed him.
maana Yesu amemponya.
And when he reaches where Jesus is, he kneels before Jesus.
Anapofika mahali Yesu alipo, anapiga magoti mbele ya Yesu, anapiga magoti mbele ya Yesu,
He kneels before Jesus. And Jesus asks him, what is it?
na Yesu anamuuliza, kuna nini?
And he says, Jesus, I just came to say thank you.
Anasema, Yesu, Nimekuja tu kusema asante.
I do not have anything to give you, but because of what you have done for me,
Sina chochote cha kukupa, lakini kwa sababu ya kile ambacho umenitendea,
I've just come before you, Jesus,
ninakuja tu kwako Yesu kusema asante.
to say thank you. And this morning, my brothers and my sisters,
Asubuhi ya leo, ndugu na dada,
Jesus is looking for somebody
Yesu anamtafuta mtu asubuhi ya leo ambaye atakuja tu mbele zake kumwambia tu Bwana asante.
who will just come before him and just to say thank you. You may not be driving a car,
Pengine huendeshi gari,
but Jesus has enabled you to wake up this morning.
lakini Yesu amekuwezesha kuamka asubuhi ya leo.
There are people who died last night,
Kuna watu waliokufa usiku uliopita,
but Jesus enabled you to cross over
lakini Yesu alikuwezesha kuamka na ukaweze kuona siku njema, siku kama hii ya kipekee.
and see a wonderful day such as this. And because of the life that Jesus has given to us, this morning, church, we just come before Jesus just to say thank you, just to say thank you, to say thank you, to say thank you.
Na kwa sababu ya uzima ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo, kanisa, tunakuja tu mbele ya Yesu kusema tu asante, kusema tu asante, kusema tu asante.
Somebody, I want you to lift up your hand, lift up your hand and just say thank you.
Nataka uinue mikono yako, mwambie tu Bwana asante, tu asante.
Say thank you. If you know that Jesus has been good to you, if you know that Jesus has been good
Kama unajua Yesu amekuwa mwema kwako, kama.